Karibu Tuzo Online.
Bernard Morrison ni moja kati ya wachezaji ambao wanaongoza kwa vituko katika klabu ya Simba, ukiachilia mbali tukio ambalo lilimsababishia yeye kusimamishwa kwa muda na klabu yake, lakini akarejea na staili mpya ya nywele. Lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao wana vituko vingi haswa kwenye ushangiliaji na mambo mengine mengi mengi. Sasa bila shaka kila mmoja aliona kile ambacho Morrison aliweza kukifanya baada ya kufunga goli ambalo limewahakikishia Simba kuondoka na pointi moja baada ya kupata sare dhidi ya USGN pale Niger. Sasa tazame hapa Morrison alichokisema na staili hii ya kushangilia ameitoa wapi? Tumtazame hapa kisha tuambie kwenye maoni yako hapo chini. Wewe unadhani Morrison kwako wewe ukikutana naye kitu gani cha kwanza kabisa utamuuliza? Lakini pia ukiachilia mbali kumuuliza, kitu gani ambacho utataka kufahamu kutoka kwake kikubwa? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Kwanza tumtazame kile ambacho alikifanya Bernard Morrison.
I just saw that he was weak, so I just have to go in there and wait for him to kick the ball. So I just read the situation and I went in there and the ball came to me.
Okay. Ulichezaje baada ya kufunga? How did you dance?
Where do you get that dance?
This one, It's a secret.
Yes.
Nitakwambia baadaye, nitakwambia baadaye. Huyu secret wangu, nitakwambia baadaye.
Okay.